Naam, ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa Tossy Media Channel, nipende kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi ya siku nyingine tena adhimu ambayo ametupatia ya kuweza kurudi tena miguuni pake kwa ajili ya kuendelea kujifunza juu ya vipaumbele vya imani. Awali ya yote ni kualike kwa neema yake Mwenyezi Mungu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi katika masomo haya na namna ambavyo umeendelea kuwa mbaraka katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Ninakualika kwa namna ya kipekee kabisa uweze kujifunza pamoja nasi somo hili la leo ambalo ni somo la saba kwa neema yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa Tossy Media, ni kushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kwa pamoja nasi katika vipindi vilivyopita, tukitembea na kichwa kikuu ambacho kinasema vipaumbele vya imani. Na leo katika kile kipaumbele cha saba cha imani ambacho kinasema thamani ya kuwa mwema. Thamani ya kuwa mwema. Maandiko matakatifu yanatoka katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu 13 na ule mstari wa 35. Maneno ya Mungu yanasema hivi: hivyo watu wangu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Maana yake ni nini fungu hili? Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba watu wote watatambua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu ikiwa tu mtakuwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa maana nyingine ni kwamba ikiwa tutakuwa hatuna upendo sisi kwa sisi, tutakuwa ni wanafiki kwa watu wengine, ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, lakini yeye hatutambui kama wanafunzi wake. Upendo na wema ni moja kati ya vitu ambavyo ni msingi wa maisha yetu ya Kikristo. Lakini ulimwengu ambao tunao hivi leo, ndugu mpendwa mtazamaji, ni ulimwengu ambao umeuchukua upendo ukauvisha sura nyingine. Ni ulimwengu ambao hakuna wema wowote unaotendeka. Ni ulimwengu ambao wanadamu wamejikita katika kutafuta faida zao wenyewe. Ni ulimwengu ambao wanadamu wameamua kuchukua maisha ya kujitafutia faida na kuweka wema pembeni. Ni mara ngapi ambapo tunaona kesi za wengi ambao wanadhulumiwa mahakamani kwa sababu hawana maisha tu mazuri, kwa sababu tu hawana fedha. Anatokea mtu anawaonea na bado anapewa adhabu. Ni wangapi? Ni wangapi ambao wanakosewa lakini wao ndio ambao wanaomba msamaha, na sio kwamba wamependa, wamelazimishwa kwa sababu hiyo. Upendo wa wengi unapoa. Ni ndoa ngapi ambazo zinavunjika hivi leo ukiangalia? Ni wanafunzi wangapi ambao wanatendewa matendo maovu ya kikatili kwa sababu ya ukosaji wa pesa katika mazingira yao? Wema na upendo umetoweka. Na katika somo la leo, Roho Mtakatifu anatamani kunena pamoja nasi akitushuhudia ya kwamba ikiwa hatutakuwa na upendo na ikiwa wema tutausahau, maana yake ni kwamba tutakuwa sio wanafunzi wa Kristo, kwa maana wanafunzi wa Kristo wote ni wale ambao wanaonyesha upendo wao kwa wao. Anauliza mahali fulani katika maandiko matakatifu, anasema ikiwa mwanadamu unayemuona unashindwa kumwonyesha wema na upendo, utasemaje ya kwamba unampenda Mungu wa mbinguni? Katika kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, ule ukurasa wa 54, ikiwa ni sura ya 11 ya kitabu hicho, yako maneno mazuri ambayo mwandishi Mama Ellen White ameandika hapa. Naomba tuyasome ili kwamba tuweze kusikia sauti ya Mungu katika maandiko haya. Anasema, nia ya mwanadamu ni ya kimapambano na hutafuta daima kupambana ili kupindisha mambo yote yawe kwa ajili ya makusudi yake binafsi. Hiyo ndiyo nia ya mwanadamu. Yaani anatafuta kupambana, kupindisha masuala ambayo hayamsapoti ili yakae katika nafasi ya kuweza kumsapoti na kuwa na maslahi yake binafsi. Ni mara ngapi, ndugu mtazamaji, umejaribu kufanya na kupindisha jambo fulani kwenye maisha yako? Huenda umekosea mahali fulani, lakini ukaamua kutafuta namna ya kumsingizia mwingine, naye akapitia katika maumivu na akaumia kwa ajili ya makosa ambayo yalikuwa ni ya kwako, ila kwa sababu ulikuwa na uwezo ukambadilishia na akaumia yeye. Tuko katika ulimwengu ambao mwanadamu anatafuta mafanikio yake binafsi bila kuwajali wengine. Anasema ikielekezwa upande wa Mungu, yani ikiwa tutakubali kuelekeza yale mapenzi katika neema ya Mungu, anasema na kwa jambo lililo jema, matunda ya Roho Yanaonekana katika maisha. Na Mungu amepanga utukufu. Jambo la kwanza, Mungu amepanga utukufu, amepanga heshima na amepanga amani kwa kila mtu atendaye matendo mema. Mungu amepanga utukufu, amepanga heshima, amepanga amani kwa kila mtu. Hajataja aina ya mtu, amesema kwa kila mtu anayetenda matendo mema. Ndugu yangu, ikiwa utahitaji heshima, hakuna haja ya kusumbuka kupambana. Yuko Mungu ambaye ukimwamini na kutenda wema kwa upendo, basi atakupatia heshima. Kumbuka habari ya Yusufu. Yusufu anasalitiwa na ndugu zake ambao ni ndugu waliozaliwa na baba yake mzazi. Wanakwenda kwa sababu ya ndoto zake ambazo amekuwa akiwaambia wao, wakaamua kumchukia Yusufu, wanaamua kutaka kumuua, lakini Roho wa Mungu anaingia ndani ya kaka yao mkubwa, naye anajaribu kutoa wazo la kumtupa shimoni. Angalia safari ya Yusufu inavyokwenda, anatupwa shimoni, wanakuja, wanapita watu wanamnunua, anaenda kutumika kwa Farao kama mfanyakazi wa ndani. Ni maumivu anayo. Watu wameamua kumchukia, wakamtendea visivyo vyema. Lakini moyo wa Yusufu daima ulikuwa umejaa wema na fadhila kwa ndugu zake. Na ndipo anaendeleza kuwa na uaminifu ule, akijua ya kwamba Mungu anampenda, akaendelea kutenda wema. Imefika wakati ambapo mke wa bosi wake anahitaji kuweza kufanya naye zinaa. Mke wa Potifa anajaribu kutaka kufanya naye zinaa. Yusufu anaamua kuendeleza wema wake, haikujalisha hali aliyokuwa nayo, lakini aliamua kutenda wema na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hakuwa na limitation yoyote. Alijua ya kwamba kama Mungu ambaye yuko pamoja na mimi anahitaji niwe mwema, basi mimi ni nani hata nivunje matakwa ya Mungu? Yusufu anaamua kusimama katika msingi wa wema mpaka jawabu la Mungu lilipokuja mahali pake. Wakati fulani Yusufu anaenda anafungwa gerezani, lakini bado anaendelea kutenda wema. Lakini tunakuja kuona mwisho wa stori ya Yusufu ni kwamba anakuja kusimama katika vilele vya nchi ile ya Misri, na anakuwa juu akiwa ni kiongozi ambaye ni sawa na waziri mkuu wa nchi ile, akiwa ni kiongozi mwenye heshima, lakini hakupambana kwa nguvu zake kuitafuta heshima, bali wema na upendo wake ndiyo ulimpatia heshima. Maana yake ni kwamba ukihitaji hekima, ukihitaji heshima na amani ya moyo, jitahidi kutenda wema. Kwa kadri ambavyo tunawatendea wengine wema, kwa kadri ambavyo tunawasamehe waliotukosea, kwa kadri ambavyo hatuchoki kutoa msaada, ndivyo namna ambavyo tunasogeza neema ya Mungu katika maisha yetu. Kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunamwendea Mungu, tunaomba, tunamwambia Mungu tufanyie hiki, Mungu tutendee wema huu fulani. Lakini Mungu akiangalia namna ambavyo tunaishi na majirani zetu, namna ambavyo tunawatendea wengine ambao ni wahitaji, Mungu anaona ya kwamba bado hatuhitaji ule wema. Ikiwa tunahitaji Mungu atutendee wema, tunaweza tusimwambie kwa maneno kwamba Mungu tutendee jambo fulani, lakini namna ambavyo tunaishi na watu katika jamii, tukiwatendea wema, tukiwaonea huruma, tukiwaonyesha upendo, ndivyo namna ambavyo Mungu atasema ya kwamba ni kweli mwanangu huyu anahitaji nimtendee wema. Maana mahali fulani anasema ya kwamba kwa kadri ambavyo mlimtendea mojawapo wa huyo aliyekuwa mdogo na mhitaji, basi mlinitendea mimi. Leo hii Roho Mtakatifu anatuasa kurudi katika wema, kuwatazama ndugu zetu, kuwatazama rafiki zetu kama wamoja pamoja na sisi. Haijalishi ya kwamba katika jamii ndugu zetu wana mtazamo gani, haijalishi ya kwamba wana madhaifu kiasi gani, haijalishi ya kwamba huenda wako mbali na neema ya Mungu kiasi gani kwa mtizamo wetu, lakini tunapaswa kuendelea kuwaonyesha upendo. Kwa maana maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba kwa namna ambavyo tunawaonyesha upendo wale, tunatangaza vyema jina na sifa za Mwenyezi Mungu ambaye ndiye yule ambaye ametutegemeza na kutupatia uzima mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunajifunza jambo lingine katika thamani ya kuwa mwema, ya kwamba Bwana Yesu anapoenda kuwaambia wanafunzi wake ya kwamba wawe wema na wapendane wao kwa wao, lilikuwa ni zoezi ambalo amelifanya muda mfupi baada ya kuwatakasa au kuwatawadha miguu. Katika kitabu cha kile kitabu cha Yohana sura ya 13, ukianza kusoma aya ya kwanza utakutana na habari hii ya kwamba Yesu anawatakasa wanafunzi wake miguu, anawatawadha, Anakuwa pamoja nao, anawapa mkate wanakula, anawapa divai wanakunywa, ikiwa ni ishara ya damu pamoja na ishara ya mwili wake. Na ndipo anakuja kuwatamkia maneno ya kwamba mpendane. Sikiliza. Ni kwa nini kutawadhwa miguu kwa wanafunzi kunatangulia na baadaye ndipo tunakuja kufuatana na swala la maneno ya Yesu ya kuambia ya kwamba mpendane ninyi kwa ninyi? Sikiliza. Kuna tofauti kati ya upendo na hisia za upendo. Upendo wa kweli sio hisia, bali ni jambo ambalo linajengeka ndani ya chemba za ndani za moyo. Ni upendo ambao husitiri wingi wa mabaya. Yaani haijalishi umekosewa kiasi gani na ndugu yako, lakini bado unampenda tu. Yusufu licha ya kutaka hata kuuawa na ndugu zake, lakini baadaye anakuja anawabeba na anawapenda kwa upendo ule ule kama wa mwanzo. Kwa nini? Hakuwapenda kwa sababu wanamtendea wema, ila aliwapenda kwa sababu upendo ulikuwa ni sehemu ya maisha yake. Na ndilo pendekezo ambalo ninakupatia katika masaa haya ya kwamba kubali kuufanya upendo kuwa sehemu ya maisha yako. Utapata amani moyoni, hautamchukia mtu. Utakapoenda kumuomba Mungu, utaenda kumuomba kwa kibali na kwa ujasiri wote, kama ilivyotuelekeza somo la jana ya kwamba tunapoenda kumuomba Mungu lazima tuwe na ujasiri. Sasa ujasiri tunaupata pale ambapo Mungu amekuwa ni kiini cha maisha yetu. Sala ya Bwana inasema ya kwamba utusamehe sisi makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana yake ni kwamba kwa kadri ambavyo tunawatendea wengine ndivyo namna ambavyo naye pia Mungu atatutendea sisi. Sasa Kristo anaanza kuwatawadha kwanza miguu. Maana yake ni nini? Hakuna sheria ya upendo itakayotangulia kama Kristo hajatangulia kuwa kiini cha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anapotawadha miguu ni kwamba anafanya ushirika na wanafunzi wake kwanza, akiwaelekeza ya kwamba baada ya kufanya ushirika pamoja na Kristo ndiko baadaye tunaweza kuwa watu wenye upendo, tukiwapenda wengine na tukipendana sisi kwa sisi. Lakini kama Kristo atakuwa mbali na wewe, hauwezi ukamtendea mwanadamu mwenzako wema. Zitakuwa ni hisia tu za kawaida na ambazo kwa muda mfupi zitapotea. Wako watu ambao anakuambia mimi nilimpenda tu kwa sababu alikuwa na uso mzuri, na maana uso ulipoharibika upendo unapotea. Mtu anakuambia mimi nilimpenda kwa sababu alikuwa ni mrefu, kwa hiyo akishakuwa mfupi tu amekatika miguu, upendo unapotea. Lakini huo sio upendo wa Kikristo. Upendo wa Kikristo ni ule ambao haujalishi sababu ya upendo, bali tunapenda kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye upendo. Tukiwa na Kristo ndani ya mioyo yetu, tutawapenda wengine. Tukiwa na Kristo katika maisha yetu, tutampenda yeye Mungu mwenyewe. Tukiwa na Kristo ndani ya mioyo yetu, hatutawaona watu wanaomba barabarani halafu tukawapita kama hatuwaoni. Kwa chochote ambacho Mungu ametubarikia, tutaweza kuwasaidia. Tutakapokuwa na upendo, hatutawaona ndugu zetu wakihangaika kuinuka katika biashara zao halafu tukaendelea kuwaangalia. Tunaona wenzetu wanachechemea katika masomo yao, tunaendelea kuwaangalia, bali tutakuwa ni sehemu mojawapo ya maisha yao, tukipambana pamoja nao, tukijaribu kuwanyanyua kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Sio kwa sababu wametufanyia jambo fulani, bali ni kwa sababu upendo ni sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu alijua ya kwamba wema wa wafuasi wake ungetumika kama ushuhuda mkubwa sana wa imani yao. Mara baada ya kuwatawadha miguu, ndipo anayasema maneno ya Yohana 13 mstari wa 35. Upendo ni ushuhuda. Sisi ambao ni watendakazi wa Kristo katika shamba lake, ambao tumepewa jukumu la kuambia wengine habari njema, hatuwezi tukanena maneno kuambia wengine kwamba Mungu ni mwema ikiwa sisi wenyewe tumeshindwa kuonyesha wema wa Mungu katika maisha yetu. Ni lazima watu waone namna ambavyo tunaishi, namna ambavyo tuna upendo, namna ambavyo tunachukuliana. Inakuwa ni injili na ushuhuda kwa wengine. Kwa hiyo Kristo anapowaambia wanafunzi wake ya kwamba mpendane ninyi kwa ninyi, alafu anamalizia kwamba ndipo mataifa watakapojua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Maana yake ni kwamba tunajitambulisha katika jamii kwamba sisi ni wanafunzi wa Mungu kutokana na upendo ambao tunauonyesha. Ni mara ngapi ambapo umemsengenya mwenzako? Ni mara ngapi ambapo umeshindwa kuwa na upendo kwa ndugu zako? Kuna wengine wameshindwa kuwa na upendo hata kwa wanafamilia wao wa ndani kabisa. Mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa, mwingine ni ndugu. Unaona una upendo naye. Na unakuta kuna Mkristo mwingine, jambo ambalo linashangaza sana, unakuta Mkristo mwingine unamuuliza ni kwa nini umpendi fulani, anakuambia mimi yani niko hivyo tu.
Ni roho wa shetani. Chuki sio tabia ya Mungu. Na usisumbuke sana kwenda kumwomba Mungu hata katika hizi siku 10 za maombi. Naomba nikupendekezee, usisumbuke kwenda kumwomba Mungu kwa ujasiri ikiwa ndani ya moyo wako una chuki na mtu fulani. Usisumbuke kwenda kumwomba Mungu ya kwamba Mungu atasikia ikiwa wewe hujajipanga kuwa na upendo na jamii inayokuzunguka. Rekebisha upendo na wema ndani ya moyo wako, ndipo umwendee Mungu. Atakapouona wema wako na upendo wako kwa wengine, hakika hawezi akachoka kukutendea wema wewe uliye mwana wake. Ikiwa ulikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni wahanga wa kukosa upendo, watu ambao walikuwa wakisema kwamba wanampenda Mungu na wanamtumikia Mungu lakini wanawachukia wenzao na hawaonyeshi wema kwa jamii inayowazunguka, basi dhamiria kuanza upya pamoja nami katika masaa haya. Moyo wangu unatamani niwe ni mtu mwenye upendo. Moyo wangu unatamani ya kwamba Mungu anitakase, amani yake iwe pamoja nami, nami ninadhamiria ya kwamba liwe ni hitaji la moyo wako pia, ya kwamba tunapokuwa tukisikiliza sauti hii ya Mungu, basi Mungu akayabadilishe upya tena maisha yetu, hatufanye tuweze kuwa ni wapya, tukatende wema, kwa maana thawabu ya wema ndani ya maisha yetu inapatikana kwa Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye atakulipa kwa wema ulioutenda, lakini Mungu ajuaye yote atatulipa sawasawa na mapenzi yake. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi, Roho wake atutakase. Karibu tuungane katika maombi. Basi tuombe. Baba mwema na Mungu wetu mtakatifu ishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa wingi wa fadhili zako na kwa neema yako kuu maishani mwetu. Jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya wakati ambao umenipatia mimi pamoja na msikilizaji wangu kuweza kujifunza juu ya habari ya upendo, wema na neema yako. Tumejifunza Bwana ya kwamba heshima inapatikana katika upendo na wema ambao tunawatendea wengine. Wewe Mungu ndiye muasisi wa upendo, kwa maana hata hivyo tunapenda sio kwa sababu sisi ni watu wema, bali kwa sababu wewe ulitupenda kwanza. Katika masaa haya Bwana, kubali kutakasa mioyo yetu, tubadilishe, tengeneza wigo upana wa upendo, ili kwamba shetani asije akatufarakanisha. Ikiwa msikilizaji alikuwa na ugomvi na mtu fulani, huenda alikuwa na chuki na mtu fulani, Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu amedhamiria ya kwamba yuko tayari kuanza upya, nenda ukamtakase. Takasa moyo wake, mfanyie mahusiano mapya, akatende wema. Tutakapowaona wahitaji kwa kile kidogo ambacho umetupatia Mungu, tukakubali kusimama pamoja nao. Wenzetu watakapokuwa katika hali ya magonjwa na maumivu, katika hali hizo Mungu tukakubali kusimama pamoja nao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, tufanye upya tangu sasa na hata milele. Tunaomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi, nipende kukushukuru kwa mibaraka ambayo umeendelea kuipokea katika masomo haya, lakini niendelee kukualika pia katika vipindi vingine vitakavyofuata katika siku hizi 10 za maombi, ambapo tunazungumzia habari ya vipengele vya imani. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu anazungumza pamoja nawe, nawe usisite kumfungulia moyo, kwa maana anahitaji kuyafanya maisha yako kuwa mapya. Ikiwa una ujumbe wowote au unayo maombi ambayo unatamani kuweza kuyatuma, basi usisite kuyatuma katika nambari za simu 0679 15 03 24. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote. Mungu akubariki sana.